Tuzungumze na mzee wa Salute kuhusiana na dabi ya Kariakoo fainali Ngao ya Jamii hapa hapa jijini Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Tarehe 13 ndio itakuwa sasa tunakwenda kutamatisha kile ambacho kilituleta katika mkoa huu wa Tanga. Naitwa Sakina Mohamed, karibu tumsikie mzee wa Salute. Mzee wa Salute, karibu. Vipi ndugu?
Asante, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Kwema?
Kwema kabisa yani.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, Ijumaa imeisha kama unavyoona, tumependeza, tumetaradad, tunasubiri mtanange wa hiyo Jumapili.
13.
Yes, tarehe 13 ndio.
Inakwenda kuwa fainali ya aina gani? Ni kama vile msimu wa tatu huu mnakutana na Young Africans kwenye michuano hii ya Ngao ya Jamii. Japo msimu huu kumekuwa na mabadiliko kidogo kuanzia nusu fainali mpaka fainali.
Utakuwa naona ni msimu mzuri sana kutokana na timu hizi mbili jinsi zimezofanya sajili zake. Kabla kwanza kwenda mchezo wa Jumapili, tuzungumzie kidogo mchezo huu uliopita hasa wa Simba Sports Club jinsi ambavyo walivyocheza na Singida. Bila shaka tutaona jinsi ilivyokuwa na je, what next katika game inayokuja. Game iliyopita Simba na Singida, Simba walicheza 4-4-2, Singida walicheza 4-3, 4-3-2-1. Wakati mwingine wakawa wanacheza 4-3-3. Kwa maana kwamba Simba Sports Club katikati walikuwa wameweka kiungo Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté. Lakini Singida Big Stars Singida Fountain Gate wakawa wameweka, kuna partnership moja ilikuwa nzuri sana ambayo iliwasumbua Simba sana jana, ambao kulikuwa kuna mtu anaitwa Yusuf Kagoma, alafu pale kulikuwa kuna mtu anaitwa Morris Chuku, pembeni kuna midfield mmoja alikuwa anacheza kiungo mshambuliaji ambaye anaitwa Duke Abuya. Sasa ile midfield wakati fulani wanapoenda kutengeneza ile triangle, wakawa wanatengeneza triangle ambayo Duke Abuya, kuna mtu mwingine anaitwa Sambo de Chehnan. Yes, hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine pale katikati wakawa wametamalaki game, yani wakawa wame dominate mchezo. Ndio maana uliweza kuona viungo wa Simba Mzamiru na Kanouté walikuwa ni watu ambao walifanya nini? Wamesafa sana jana pale katikati. Kwa hiyo sasa kipindi cha pili ikaja kwa Robertinho walivyokuwa na brain kubwa, akaona nafanyeje kwa hawa viungo wamesha kama wameshazidiwa. Ndio maana kipindi cha pili akaingia Fabrice Luamba Ngoma. Luamba Ngoma atakusaidia nini? Atakusaidia kwanza akiingia timu kwanza kuwa down, yani kutokuwa na pressure, alafu pia atakupa option nyingine ya kupiga pasi za mwisho. Ndio maana ulipomuona Fabrice Luamba Ngoma alipoingia game, kama uliona kwamba imetulia sasa, na Mzamiru akaanza kufanya nini? Akaanza kutulia, penetration zikaanza kupigwa, pasi zikaanza kupigwa. Sasa hapa inakuonyesha vipi? Jana Simba tulimkosa mtu kama Clatous Chota Chama, ball brain, ambaye anaweza akatengeneza nafasi kuwa goli. Tulikosa mtu wa kutengeneza nafasi ambaye akipiga penetration kwa maforward ili iweze kuwa nini? Iweze kuwa goli. Kwa hiyo tulishindwa kufanya kitu kama hicho kutokana na Singida Fountain Gate, huo utatu waliouweka Morris Chuku, Yusuf Kagoma na huyo Duke Abuya, moja kati ya
Chama atakuwepo sasa kwenye dabi. Yes. Kivumbi kipo.
Yes, ndio sasa nakuja huko. Kwa hiyo sasa magoli hayakupatikana kwa nini? Ukiniambia mchezaji jana ambaye alikuwa down sana jana alikuwa ni Saido, alikuwa ni Mohamed Hussein. Kwa sababu gani? Hawa jamaa asilimia kubwa walikuwa sana wanakabia pembeni, alafu wanaweka kati, kati ndio game yote unaiona. Kwa hiyo ndio maana ukimwona Saido alipokuwa akitoka nje bado mambo yakawa haya, yani hakuwa na siku nzuri kazini, unaona. Lakini sasa tunaenda kwenye game ya Jumapili. Plan A ya mwalimu haiwezi, plan ya mwalimu aliyocheza na Singida Fountain Gate si sawa na plani ambayo atayocheza Simba Sports Club na dhidi ya Yanga Afrika siku ya Jumapili. Kwa hiyo sasa tutakuja vipi? Tutakuja kule ambapo nafasi zile ambazo tulikosa creative midfielders ambaye ana unyumbulifu mkubwa anaweza akatengeneza chance moja kuwa goli. Sasa tulimkosa mtu wa namna hiyo kwa mechi ya Singida Fountain Gate. Lakini sasa kwenye game ya Young Africa tutakuwa na Tutakuwa na Clatous Chota Chama. What a player!
Ni mchezo mgumu na ni dabi ambayo itakwenda kuamsha msisimko sana na kutoa tafsiri ya kile ambacho kimesajiliwa na timu zote mbili.
Of course ndio, kwa sababu Simba Sports Club tumepoteza ndani ya dabi mbili ambayo ni ya Ngao ya Jamii. Kwa hii itakuwa ni dabi ya tatu. Hii Simba Sports Club tutakuwa kwamba hatuna cha kupoteza, ni tuna, yani ukisema ile askari inatakiwa afie vitani. Kwa kauli ya kijeshi tunasema it's battle on the battlefield. Kutakuwa kuna vita ndani ya vita ndani ya uwanja. Kwa hiyo naamini kabisa timu zote hizi zitakuja kwa approach nyingine. Kwa mfano Aubin Kramo hatujamuona akiwa anacheza, lakini kwa mimi naona Aubin Kramo ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi, anapiga chenga, anafunga. Kwa hiyo nayo itakuwa ni nafasi yake kumuona jinsi ambavyo kile alichokitoa kule kukileta hapa. The same kwa mpinzani. Mpinzani si mtu ambaye nambeza, kasajili vizuri.
Mtu ambaye
Si mtu ambaye nambeza kwa sababu kuna mchezaji ambaye anaitwa Max Campbell, bonge la mchezaji, mchezaji mmoja mzuri sana.
Maxi Nzengeli,
Yani you have to appreciate of what people they are doing. Ili neno na kuwa nalitumia kila siku. Na washabiki tusiwe na akili ile ya mentality ya kila kitu, yani wewe unakiona ni kibaya tu hata kama mtu anaonyesha mchezo mzuri. Yes, ni mchezaji ambaye nimemuona katika mechi mbili.
naamini atawasumbua kwa mpira wake.
Binafsi ndio maana siku hizi mbili Robertinho anakuwa anakaa na mkanda wa video anaangalia huyu Max anacheza vipi. Kwa hiyo sasa Shabalala na Kapombe itakuwa ni wake up call baada ya kujua huyu, manake wana mtindo huyu akishabanwa anahamia upande mwingine. Kwa hiyo Shabalala na Kapombe itakuwa ni wake up call ya kumwambia bwana huyu mchezaji ni mwiba, kwa hiyo inatakiwa tumkabe hivi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mwiba, kwa hiyo na sisi tutapambana naye ipasavyo. Ndio maana nakwambia game itakuwa ni game ambayo ya kuvutia mno. Kwao binafsi naona ni mchezaji huyo ndio kidogo naona analeta usumbufu, lakini kwa wengine naona tu ni klasi ambayo ni ya kawaida tu, kwa sababu huwezi ukafananisha klasi hii ambayo walionayo na klasi aliyokuwa nayo Mayele. Leo Mayele mbadala wake wanasema ni Msonda, ambaye Msonda bado unamuona bado kama kupwa kujaa maji, kupwa kujaa, kupwa, yani bado hajawa ile kwenye mfumo.
Mastaki mzee wa kufungua.
Aziz Ki Stefan mchezaji mzuri, lakini anapokuwa na mpira, sifa ya Aziz Ki anapokuwa na mpira huwa ana delay, yani anajikuta tap maamuzi yani anakuwa nipeleke wapi. Ndio ambacho watu wengi Chama anawashinda watu wengi kwa hicho. Yani Chama kabla hajapokea mpira anajua nipeleke sehemu gani. Yani ndio maana unakuja anatoa. Lakini
Ushindi vipi? Ubingwa kombe nani anaondoka nalo?
kwa sasa hivi ukicheka na nyani utayavuna mabua. Sisi kama Simba Sports Club hatutaki kucheka na nyani sasa hivi, kwa sababu msimu uliopita kuna malengo matano yote tumeyakosa.
Kwa safari hii mnaanza na hili.
Sasa hivi yote na tukubaliane kabisa, Ngao ya Jamii ni kombe. Mtu asijie akaniambia Ngao ya Jamii sio kombe. Kwa hiyo msimu huu makombe yote tunayahitaji, na hili ikiwemo Ngao ya Jamii msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.